Je, ni kisa cha mchungaji kumla kondoo wake? Ndio swala linaloshamiri katika mahakama ya Migori pale mhubiri wa shule moja ya upili alipofikishwa mahakamani baada ya kukamatwa kwa madai ya kushiriki mapenzi na mwanafunzi wa darasa la 8 na kumpachika mimba. Ben Kirui anatufungulia taarifa za siku hii ya leo.
Mshukiwa Joash Ouma Randa ni mhubiri katika shule ya sekondari ya Moi Nyatike katika kaunti ya Migori. Hii leo akijipata kizimbani mbele ya hakimu wa mahakama ya Migori Moses Obiero. Randa alikamatwa baada ya msichana huyo kutoroka nyumbani kwao wikendi iliyopita. Mahakamani alikiri kujua alipokuwa msichana huyo, huku akiwa tayari kukabidhi mahakama nambari za simu na eneo alikoshinda msichana huyo tarehe 19. Mshukiwa alikamatwa jana na maafisa wa polisi baada ya kuwasili shuleni. Inaripotiwa kuwa mshukiwa huyo alitoweka na mtoto huyo mwenye umri wa miaka 16 saa 11 siku ya Jumamosi, huku akidaiwa kuwasili siku ya Jumatatu na akimwacha mwanafunzi katika eneo la Ahero. Usimamizi wa shule anakofanya kazi mshukiwa umekataa kuzungumzia suala hilo, ukisema umeachia maafisa wa polisi nafasi ya kufanya uchunguzi na kuchukua hatua za kisheria. Kwa sasa mwanafunzi huyo wa shule ya msingi ya St Gabriel yuko mikononi mwa wazazi wake, huku mshukiwa akizuiliwa hadi atakapotoa dhamana ya shilingi 200,000 mahakamani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.